Finally video za Marion Naipei, ladies and gentlemen, akiwa anajisugua kinembe huku akijiingiza madildol guys huko kwa Telegram zimevujwa na consumer wake guys. Consumers, wateja wenye na ambao amekuwa akiuzia hizo video wameamua kumwanika baada ya kuona huyu mwanamke hayuko serious, anadanganya Wakenya, ako na miaka 22 na ili hali huyu mwanamke ni mkongwe, huyu mwanamke ni mkongwe na hii kazi ya ngono alianzanga kitambo guys. Watu wameshtuka kwa mitandao, watu hawaamini guys, hawaamini ya kwamba huyu mwanamke ni yule mwanamke mwenye na ambaye alishikwa na Geoffrey Mosiria mkono ili waweze kuharibia James Opande kazi.
Akajipata akiwa US kupitia kwenye internet, video yake ambayo ni mbaya zaidi. Jamaa alimrekodi kwa kumforce, anamtoa nguo, anamuinua, ambao ni kitu mbaya zaidi. Na pia akamwambia wakati alikataa waende walale yeye na wanaume wawili, msichana alale na wanaume wawili, vile msichana amenieleza, ndiposa akaanza kumrekodi sasa, kwa sababu amekataa kwenda nao kwa room walale, alale na wanaume wawili, akakataa. Wakaanza kumrekodi kwamba amekataa kulala na wanaume wawili. Kisha baada ya kumrekodi jamaa akaweka kwenye internet. Msichana yeye wameachana 4 days, alafu akamwachanisha hapo kwa bar. To make matters more worse, aliacha huyo msichana kwa bar. Rafiki wa huyo jamaa ndiye alimlipia taxi ikamrudisha akarudi Muyoko. Kisha akapata video after 2, 3, 4 days. Ikabidi ametoroka, ameenda kujificha. Msichana alikuwa anataka kujiua kwa sababu hakuamini kitu kama hicho kingekuwa kwenye mtandao. She's only 22 years old. So I followed up, tumeshika watu wawili ambao wako ndani na pia tunatafuta huyu jamaa ambaye anaitwa James ashikwe na yeye pia apelekwe kotini, wachukuliwe hatua. Wale ambao mnajua jamaa mahali amejificha, tusaidie. Kwa hivyo naona wengine wenye wako US wanasema hajafika US. Jamaa kwa hapa alikuwa ametuma wa negotiate ndiye alete pesa. So naomba US Embassy, President Donald Trump, kwa wale watu ambao ulikuwa una deport wenye illegal immigrants, utusaidie pia uturudishie huyu nyumbani. Huyu utusaidie uturudishie yeye Kenya, huyu akuje kujibu mashtaka.
Kama mwanaume kuna kitu moja usiku nao ni kierere. Geoffrey Mosiria alijiingiza historia ya Marion Naipei akajifanya sasa kapelo, akajifanya yeye ndio John atabatiza mapoko, ataokoa mapoko. Saa hii video zimetokea za udema kinyonga. Sasa hivi video zimetokea udema akijiingiza madildo kwa pongi. Kumbe ndio kazi alikuwa anafanyaga usiku wa manane. Hii ndio kazi alikuwa anafanya ndio wakutane na Opande. Hilo shughuli alikuwa anafanya, na mimi nakwambia Opande ali avoid nuclear weapon, Opande ali avoid missile. Opande, shukuru Mungu wako mwenye unaompaka kwa kanisa ya Kanyari kwa sababu alikuokoa. Sasa naona mbewa anapeana pilipili na dania na hoho kwa kanisa na Kanyari, bro, of all people. Sasa Kanyari pia tunajua mbona alichukua Marion. Demadays Kanyari pia alikuwa anaenda kwa streets anachukua hoho anawaambia weke hivi mdomo. Alafu ati anawaponya. Si hatujasahau hizo story bro. But Mosiria wewe unaona kelele yako kutimu kuingiza. Na Marion, finally. Watu wengi walikuwa tamani kuona hiyo kitu na ujue sasa amenyoa. Clean shave, sasa hivi tuna access. Mbona sema tuna access ni kama mimi nitafanya kitu na hizo video. Anyway, point yangu imeeleweka sasa. Kelele tupunguzeni kwa wanaume. Usikuna rush rush into vitu. Relax. Tulia, kuwa mpole. Mosiria, tunangoja story yako sasa. We are waiting for you to address us. Na usijaribu kulenga hii story. Tunakutag kila mahali.
Imagine lengo la Geoffrey Mosiria ilikuwa ni kwamba James Opande ashikwe, atupwe ndani, aharibiwe citizenship wa Amerika, aharibiwe hata kazi yake ya unasi huko Amerika guys, kwa kuchafulia girl child jina. Girl child mwenye na ambaye alijipeleka kwa baa, akaleweshwa, akanunuliwa pombe, akaanza kudarwa, kinembe chake kikachezewa vile na ambavyo tuliweza kuona kwa video. Lakini Geoffrey Mosiria yeye aliweza kusaidi na nani? Na girl child, akisema ya kwamba hakuna vile ambavyo mwanaume mzima uko na akili tu timamu utaenda tu uchukue mwanamke uanze kumrekodi na kumwanika kwa social media. Sasa hivi wakati video za huyu mwanamke zina trend huko kwa Telegram guys, zikionyesha umri wake ni zaidi ya miaka 22 vile ambavyo alikuwa ametuambia hapo awali. Na pia vile vile guys, wacha nikuambie, DCI wameweza kukam na another banger guys, another banger. Wanasema ya kwamba wakati hawa watu walikunywa pombe wakaenda mahali wakakulana, ni kama huyu mwanamke alikuwa amejua password ya James Opande, akajitumianga video, imagine, kutoka kwa WhatsApp ya James Opande, akajitumia kwa simu yake, alafu akadelete pande ya nini ya kuonyeshana ya kwamba James Opande amemtumia. So James Opande hakuna vile angejua ya kwamba ati huyu mwanamke alijitumia video. Huyu mwanamke kwa sababu ni mzoefu, ni mwana strip chatter, ni muuza ngono, akaenda akaanika hiyo video ndio ili amwekelee Opande kwamba ni yeye alifanya nini, alimwanika. Kumbe alikuwa na lengo la kuscam ama la kutapeli James Opande. Unaona, juu alijua huyo mtu ametoka US na mimi nataka pesa, nitatumia hiyo video nijifanye ya kwamba tulikuwa na yeye guys, kwa sababu guys, hakuna vile mwanamke angekuwa na haya ya kurekodiwa ama ya kupostiwa, na ili hali yeye mwenyewe hiyo ndio kazi yenye anafanyanga for a living. Hakuna vile ambavyo mwanamke angesema kwamba ati yeye karibu ajiue wakati aliona video zake zina trend, knowing very well ya kwamba ni yeye ndio alizipost, kwa sababu data za DCI zinaonyesha ya kwamba ni simu yake ndio ilituma kwa Telegram na ni simu yake ilireceive pia kutoka kwa WhatsApp ya James Opande. Ladies and gentlemen, fear women, fear women, fear women. Ile kitu inashangaza Wakenya sasa hivi guys ni kuweza kuimagine vile kitu cha huyo mwanamke kinakaa. Wale wanaume wenye na ambao munalala na wanawake huku nje ovyo ovyo, munaingiza vitu zenyu kwa mashimo na ambazo zinakaa hivyo guys, kwani hamjihurumii? Munaenda munabeba magonjwa munapelekea mabibi zenyu nyumbani guys, mnaacha mabibi zenyu wakiwa na infection, wengine paka mnawabebea ukimwi, mnaenda mnaambukiza mabibi zenyu, na ili hali ni mama za watoto wenyu. Nauliza nyinyi wanaume malaya, wanaume wenye munapenda usharati, ni ungwana kweli? Nauliza, ni ungwana? Imagine wale watu walikuwa wanatetea huyu nani Marion Naipei. Sasa hivi guys wanashindwa, wataambia nini watu? Wanangojea nini public apology kutoka kwa Geoffrey Mosiria akuje aombe msamaha. Hata ingawaje guys, nasikia zile video zenye na ambazo alikuwa amepost kuhusu huyu mwanamke amezidelete, kwa sababu guys, hii shame ni kubwa sana. Hii shame, hii mambo ya kukimbilia kusaidia watu, mtu hata ujue ametoka wapi, wewe umemuona tu ana trend, unaenda kumwanika. Watu walisema guys, mwanamke yoyote mwenye na ambaye anakutana na mwanaume for the first time kwa klabu na anaenda bila suruali, alafu anarekodiwa video akiwa na confidence ya kusema wacha ninyonye, yes, sijui fanya nini, umeniguza, umefanya nini, anasema vile ako na nyege. Huyo mwanamke ni malaya. Wanawake wenzake ndio walisema huyo ni malaya, huyo ni malaya.
Saa hizi imagine Pastor Kanyari na 50,000 yake wako zile za kai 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 kai. By the way, mimi siko hapa kusema mingi. I just wanna tell that sister kuna kitu inaitwa glycolic acid. Sawa sawa, nunua hiyo kitu kabla hiyo 50,000 yako iishe. Na in case haujui faida ya hiyo kitu, hiyo kitu we inatoa darkness uko nayo. Hiyo mahali inafanana na sufuria ile inatumika kupika na kuni. What is that? Ya mwisho sasa, kama mumeamua hamtaki kujua what dignity is, kindly record kitu mtu anaweza angalia. Imagine kijana mdogo mwenye hajaiona State House ya mwanamke anapatana na hiyo video anaanza kusema kaanga hivi, kumbe ai kaangi hivyo. Watu waoge na wanunue hiyo glycolic acid, Safisha hizo area.
Eh? Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Marion, guys, si niliwaambia? Huyo dem alikuwa mboka bana. Nani alijipost? Ndio akuje tumtetee. Kwenda. Mumesikia? DCI wamefanya mambo yao. Na imesemekana aje? Mtu wa kwanza kutuma alikuwa nani? I knew Opande was innocent. Nikaongea hapa mkasema, "Oh, nya, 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 Magale kwenda." Msionange naongea vitu hapa mimi nimeenda wazimu. My senses are intact. Very intact. I have 5 senses plus 1. The one is overthinking. And it always lands me in the correct answer. Bwana, cheni mchezo. Mumeona? Magale, usikuje kwa mdaku. Mimi ni mdaku. Mimi ni mdaku. Una expect nikae kwa nyumba the whole day nifanye nini? Nadakua. Ukifanya ngwe, nadakua. Ukifanya ngwe, nadakua. Umesikia kitu yenye Marion alifanya? Alijipost. Alafu mnakuja hapa, oh, boy child alikosa. Alikosa wapi? Boy child alikosa wapi? Ukiangalia, mimi nilikuwa naona Opande looks like a learned person. Na Mosiria mambo ya kukimbilia kimbilia kila kitu uache kwenda. Nimeenda.
Lakini watu hawakuamini. Mwanamke mwenyewe akaenda akafanyishwa bado show na Tumbili. Vitu waliongea guys, wacha nikuambie, watu walikuwa disappointed. Mtu mwenye anatafutiwa justice ataendaje kwa kamera akiwa na hiyo confidence yote, akai ni kama hata ni kitu kubwa ilimfanyikia mtu mwenye alikuwa karibu kujiua. Imagine mwanamke my friend anatoka pale anaenda kwa kanisa ya Prophet Kanyari. Prophet Kanyari na yeye anamkaribisha na moyo mkunjufu kwa sababu alisikia kwa show ya Tumbili ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anaishi na mtu mwenye alikuwa amemhost alimfukuzanga, saa hii anaishi kwa street, hana kwa kwenda. Alikuwa anafanya kazi ya sijui ya salon ya kutengeneza makucha, hiyo kazi sasa hivi hayuko, hana kazi, ako tu. Pastor Kanyari akampatia 50,000 aende ajipange nazo, na akampatia kazi kwa kanisa. Na huyo prophet guys aonyeshwi na Roho Mtakatifu ya kwamba huyu mwanamke ni malaya in disguise, aonyeshwi. Hakuna hata vile ambavyo watu wangewahi jua ya kwamba huyu mwanamke anajiuzanga. Imagine malaya amekuja kwa kanisa yenyu na hamjui, hata prophet mwenyewe mwenye anasema ni prophet hana habari ya kwamba amekaribisha malaya kwa kanisa yake. Imagine kanisa ya Pastor Kanyari ama ya Prophet Kanyari imegeuka kukua dumping site ya waovu, dumping site ya waovu. Imagine waovu wote nchini Kenya, wote wote wenye mnajua nchini Kenya, wote wanashiriki kwa hiyo kanisa ya Prophet Kanyari, kwa sababu Prophet Kanyari anasema yeye huanga ajaji watu, yeye huanga hajaji watu. Lakini ingekuwa ni vizuri kama huyu mwanamke angeconfess kwanza kwa Kanyari kwamba yeye alikuanga anajiuza, kuliko wewe uko kwa kanisa, uko kwa madhabahu na uongo na uongo. Prophet Kanyari ataambia nini watu? Wengine wanasema hata labda Prophet Kanyari ashalala na huyo msichana. Guys, saa zingine my friend, mimi naangalianga wanawake hivi mpaka nasema guys, mimi mambo ya wanawake, mwanamke, hii mambo ya kumezea tu mwanamke mate, ati unaona tu mwanamke ako sawa, my friend, unataka kulala na yeye, unajuaje kama kitu chake my friend kishaharibika? Unajuaje kama kitu chake kisha expire? Wewe unaenda kuingiza kitu yako kwa kitu yake, unaenda unajiokotea magonjwa pale kwa sababu tu ya tamaa. So wale watu wenye mmeona huyu mwanamke kwa mitandao, mkiona akiwa na miaka mingi, msichana alichoranga tattoo miaka ya kitambo, tattoo yenye na ambayo sasa hivi imezeeka, na anasema ya kwamba ako na miaka 22. Nimeona watu wanasema huyu mwanamke hayuko na miaka 22, ako na miaka 38. Huyu ni mama, huyu mwanamke ni mkongwe. Ni makeup tu inamfanya aonekane kwamba anakaa myoung, lakini huyu ni mkongwe, huyu ni ancestors. Boy child na wanawake guys nchini Kenya wamekasirika, wamekasirika sana.
So ladies and gentlemen, wakati wa Kenya wanakasirika huko hivyo kwa mitandao guys, na mimi nataka tu tuwasikilize tukicommenting hapo kwa comment section guys. Don't judge a book by the cover. Fungua kitabu kwanza ndio uweze kusoma ndio ujudge. Lakini hii mambo yenye na ambayo Geoffrey Mosiria alifanyia Wakenya na huyu mwanamke wake kwa jina Marion guys, oh my God, sijui kama Geoffrey Mosiria atarecover very soon. Wanawake ni malaya huku nje my friend, wanawake ni malaya, wanawake ni malaya, na sio vizuri kusugarcoat na kufunikia waovu. Ni vizuri to call out malaya guys. Watu wanasema hata heri Alicia Kanini. Alicia Kanini anajiuzanga na anasemanga ha regret kujiuza kwa sababu yeye kule na ambako alilelewa, ati sijui mama yake alikuwa single mother, sijui aliolewangwa na nani na baba wa kambo. Baba wa kambo mwenye alimtekianga advantage alikuwa anamkulanga, anamkula kutoka akigrow. Hata wakati alienda university akapata wanawake wakamushika mkono wakamuonyesha hizo dating app. Ladies and gentlemen, mwanamke alipofika kwa ma dating apps huko hivyo kwa hizo ma script chat akaanza kupata mapesa. Aliona heri hii kazi kwa sababu hii kazi analipwa, na ili hali yeye amegrow tu akifanywangwa na hakuwa analipwa, alikuwa anaumizwa. So huyu msichana aregret, na kuna mtu yoyote mwenye na ambaye anataka amsikilie sympathy. Unaona, sasa watu wanasema hata heri huyo kuliko hao wenye wanajifanya. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Wanaume mlearn from this. Hawa wanawake wenye mnaona huku nje, hawa wanawake, usione tu mwanamke hivi, huko nyuma yake chenye amebeba, wacha nikuambie, hey, wewe hujui. Tosheka na mke wako, tosheka na mpenzi wako. Tamaa iliua fisi. Sasa kama hizi video guys, wale consumers wa huyu mwanamke Naipei hawange zitoa na kusema ya kwamba huyu mwanamke anatunyongeshanga, huyu mwanamke ni muuza ngono, na huyo jamaa mwenye na ambaye anataka kuharibiwa kazi ni innocent, ni nini nini. Kama hao watu hawangeweza ku release hizi video kwa public, huyu kijana, huyu jamaa Opande, maisha yake ingepotelea, huyo jamaa life yake ingeisha. Lakini hata kama Mungu amemkumbuka, I feel sorry for the wife. Huyo mwanamke wa Opande, mama ya watoto wa Opande, ile uchafu huyo mwanamke anamwagiwangwa ama amemwagiwa ni nyingi sana. Hata huyo mwanamke afai hata kuongea mbele ya watu. Ile aibu huyu mwanaume amemletea. Wanaume huku nje wako na pesa lakini hawana akili, madwanzi. Wanaume madwanzi bongolala. Unaenda kwa kilabu unaanza kushikashika mwanamke kitu chake, haujui kama hicho kikitu ni kigonjwa, haujui kama kiko na kisonono, haujui kama kiko na virus. Wewe unashikashika tu. Alafu unaenda kwa nyumba, unaenda bado unaingiza bibi yako na kitu kama hiyo. Alafu bibi yako bado anatembea mbele ya watu. Oh my God, oh my God, wanawake. Mungu awalinde haki. Au wanaume watakuja kuwaua haki. Wewe unadhani umeolewa na bwana mzuri, bwana mwenye ako na heshima, kumbe mwanaume ni useless. Kitombi Pro Max. Anyway, let me hear your views guys. Tukisikizanga Wakenya vile pia wanasema. Guy, wanaume, wanaume mtakuja kunionyesha maneno. Anyway guys, bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go. Let's go.
Kumbe huyo dem alikuwa na trend akifunguliwa sikati eh? Kwa club ni pornstar. Sijui kama umeona hizo videos atekana. Ai, mtu ni pornstar unasema nini? Alafu Mosiria sasa Mosiria nasikia aje? Eh? Mpaka anaenda airport. Anasema I want to take this case personal. Personal. No bro, mi nakwambianga wanaume we always win. We always win. Usiaipiga mwanaume mwenzako. Nao si ulikuwa unatetea chura. Ulikuwa unatetea rachu manze bro, unatetea pornstar eh? Sasa angalia, mi ikifika ni madem siwezi tetea madem. Mi najua they can do crazy things. Kwani wewe jamaa ulipitia wapi? Umekuwa kampo, umekuwa campus, unajua venye mademu kuwa, venye mademu vitu mademu fanya eh? Sasa angalia. In fact, you should apologize to James Opande and you should apologize to men, all men fraternity by fucking.
Walai, kama hujakutana na hii video pale Telegram manze,
Eh.
Mazee, wanaume lakini wanga tunajaribu. Ni vitu gani zenye huwa zinafanya wase wanambao? Ni vitu gani? Yaani kitu imetumika yani. Ushaenda kwa kampuni ya mkate, yani ukaenda ukauziwa zile mikate reject. Mazee, wewe kama hujakutana na hii video, fika hapo Telegram. Fika tu hapo, enda uisorore, alafu kuja utoe maoni baadaye.
Sasa najua kila mtu mwenye alitetea huyo dem anasikia ni kama anaweza jimada wala. Watu walikuwa wamejam. Wala, umse alifanya hivi udem, sijui nini, asifanye hivi, asiende wapi. Kwanza katibu mkuu wa mazingira sasa mali yuko walai. Sijui anasikiaje, anasikia sijui nini. Ni kama we ni lawyer, alafu una defend msee na alifanya hii kitu lakini alikwambia kufanya, but unakuja kugundua alifanya, but ulishamdefend hadi akashinda kesi, na huyo msee mwingine labda alilipa doa ama labda atalishikwa. Unaona kwambia hizo video ni mwecheche hadi kuna ingine yani mguu iko huko, unaona vile mkono yangu inakaa, wala izeni hiyo walai. Unaona ali take your time, your emotions, so allow me to just take this chance kusema tu pole kwenu, juu ni noma bana. Watu wengi walikuwa wameinvest hapo, si mchezo. Katibu wa mazingira kwanza na wanafaa angaliwe sana, ni mbaya.
Na Mosiria anataka tujibu, mbona umedelete zile video yako na Marion Naipei? Mbona Mosiria amedelete zile video yake akipeleka Marion Naipei hadi airport? Inaweza kuwa ni kwa sababu video za Marion zimetokea saa hii akifanya ile kazi alikuwa anafanya ma ring lights, akinyongesha watu usiku. Maybe unaweza kudelete hiyo video kwa sababu video zake zimetokea sasa akinyonga vizuri na madildo. Tunaambia dem ni poko. Tunaambia dem alikuwa anajua shughuli anafanya. But to some of you ama most of you mlituingilia sana. Most of you mkasema venye sisi ni wadaku, hatuna kazi, wanaume ni useless. Wanaume hata hawana kazi huku hivi nje, wanaume wanakuwa ngaje. Turns out saa hii video zake ndio hizi ziko online leaked. Ziko akionyesha yote wazi. Hiyo mataku mlikuwa mnatuingililia mkituambia je, anainuaje skati ya dem sasa mwenyewe na amejinulia, anajipanua hadi mguu, anajiingiza hadi madildo ile serious. Mosiria atasema nini saa hii? Wale mko mnatuingilia mtasema nini saa hizi? Tuliambia malaya ni malaya. De malaya unamtreat kama malaya. Na alitreatiwa vile anajibeba yeye mwenyewe, hiyo ndio mkakasirika. Sasa at least mbona anapeana pilipili na hoho na madania kwa church. Vitu vichenja anga.
Kuna video niliwatolea hapa online nikawambia opportunities zenye ziko online ni za wasichana kunyongesha tu. But sikuona watu wanatusiana, watu walinyamaza juu wengine wanajua ni ukweli. Na nikawauliza kwa hiyo video, surely sikatai kwa biashara na I'm not against your business, but what if hizo video family member wenu ama wako apatane nayo, ama hata hivyo mtoto wako, hata tuseme maybe after 10 years ama 20. Do you know hao watu wako na guts za kuingia mpaka live Telegram? Kuna website mingi sana wanaingia live, wananyongesha tu. Wacha niwaambie, mtu asijifanye victim. Kitu ya kwanza, we unajua kuna mtu ataingia tu hapo ako na simu ingine ana record na wewe uko hapo. Ezi wacheni niwaambie, unaona mtu mwenye ananyongesha live online, huyo si mtu ana deserve any sympathy, lakini utaona mapoko, nisitumie hiyo jina, utaona wale watu wanasupport usherati wakisema msimjudge, ni shetani. Watu waache uvivu ya kuzungusha melon. You can do anything. Hata ukiwa na 10,000 kuna biashara utaanza. Unaweza uza mayai, uanze na tray tatu. Ukiwa na 10,000 hata hizo ni pesa zinaweza weka grocery. Si muache uvivu ya kuhustle. Aibu ya kuonekana na bucket ya melon ama ya mayai na ya kuonekana uchi, na si ati uchi ziko appealing. Tuongee reality. Ongelesheni watoto wenu muwaulize hizi vitu zikionekana online, are you ready for the shame? Juu unaona watu wanajifanya victim for nothing. Nani ameposti hizo video? Video yenye unaona mtu ako live anawanyongesha tu hata na confidence mpaka shetani anawaogopa. Unajua kuna watu shetani anawaangalia hivyo wanaona hawa watu waache kuwekelea shetani. Najua kamati ya roho chafu itasema naoneana. I'm just creating awareness. Wewe kama uko sawa, unaona hizo vitu zako zikijulikana, usikuje ati yeye analialia anataka sympathy. Wacheni usherati na muache kuosha usherati. Unajua niliona hypocrites. Kwanza kuna mtu aliniandikia paragraph ati wewe sijui unaonewa. We, mimi nimekutuma. Do you know mimi mtu hata akuwe amelipa dowry siwezi kutumia picha. Woi, woi. Labda nikiwa nimevaa kila kitu. Mimi siwezi kwanza ukiniambia ati nitoe nguo nijipige picha. Do you know, niliona wanawake wengine wakiargue.
Najua unaweza kuwa na mwanaume mwenye unapenda akuombe picha. Mwanaume mgani anakuomba picha ukiwa uchi? Kwani ni cult? Kwani mnadetingi jini? Hey! Ati toa nguo zote nipigie utume. Unless mnadate wachawi, hiyo ni cult. Kama tiaro chafu. Mumeosha usherati mpaka watu hawaogopi. Sasa hii ni kama ati kama mtu kakipatikana na kitu weird, tusimame na yeye ni shetani. Kwani huyu shetani hata anawaogopa. You are the devils. Wacheni tabia mbaya, watu waache immorality. Immorality haina trophy. Watu waache uvivu ya kuhustle. Eh? Ukiwa na pesa kidogo tu unaanza biashara kama tiaro chafu.
Mumeona video ya Marion? Marion Naipei. Ile tuumbwa, ile tuchiwawa tulikuwa hapa na tumatusi wakati tulisema Marion Naipei ni malaya. Hiyo tuumbwa, hiyo tuchiwawa, mumejificha wapi saa hii? Guishi. Mumejificha wapi saa hii? What you are protecting in that poko is your mothers. You are protecting your mothers because you identify that behavior of Marion in your mothers. Now we have to deal with the small to emotions. Magui Maya. Hata kuita yeye malaya, it's a compliment. That one is garbage. Garbage. Takataka. Ile Mwai Kibaki alikuwa anasema mavi ya kuku. Total garbage. Kuita yeye malaya is a huge compliment. Huge compliment. Siku ingine ukiona watu wakisema kitu, tegea. Wanajua ile kitu wanasema. Hata yule malaya mwenzenu anaitwa Geoffrey Oestrogen Mosiria, I will tag him here. Amejificha, anajaribu kutoa tu apologies tu uongo hapa. The nature is resetting. It's getting rid of this weakness, of this nonsense. Wewe na tu selective outrage twako mutafagiriwa kama ile takataka that you are, mutupe kwa kiara kuishi.